Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana tena mtazamaji wetu unayefuatilia vipindi vyetu kwenye runinga yako ya Shiloh TV. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori wa Shalom Miracle Church hapa Bungoma. Na wiki iliyopita nilianza somo ambalo nimeliita Effects of Evil Foundation. Madhara ama hatari ya misingi mibaya katika maisha ya mtu. Maana sote kuna mahali tumetoka na kuna mambo yalikuwa yanafanywa vile siku tumezaliwa ama kabla tuzaliwe. Watu wengi wamejipata wakiwa victim ya hii misingi na maisha yao imekuwa ni shida. Mtu anang'ang'ana tu, mtu anaishi aking'ang'ana, na utakuta ndio system ya familia nzima, na watu wako normal, wanasikia kama hiyo ni normal, wanasikia hiyo ni kawaida. Kwa hivyo kama kuna mtu angekuja na kitu tofauti, hiyo ndio abnormal. Watu wanaona kama kufanikiwa ni abnormal, watu kuishi maisha mazuri si kitu ya kawaida, na unaanza kuwa na matatizo na watu ambao umekuwa na wao, kwa sababu kile ambacho kinafanyika katika maisha yako hakijafanyika katika ukoo na jamii yenu. Nataka tuende katika andiko asubuhi ya leo, na Mungu anaenda kubariki sana. Unatazama popote ulipo, naomba ufuatilie somo hili kwa sababu kuna mambo ninaenda kutaja leo ambayo yanachangia sana kwamba misingi iwe strong. Misingi ilipowekwa kuna mambo yalifanyika. Hebu tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ya kunena na watu wako kwenye TV. Nakushukuru kwa neema hii ya kusimama asubuhi ya leo na kuongea na mtu pale nyumbani, kwenye gari, hospitali na maeneo ya popote alipo. Ninaomba wingu lako likafunike ibada hii na mtu ambaye ananisikiliza leo akabarikiwe kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Nataka niguzie mambo kadhaa na nitakupa muda wa pia kuhoji maisha yako na kuangalia familia yenu na uone kama ni kweli mambo haya yanatokea. Misingi inaweza kuathiri maisha yako. Misingi inaweza kuathiri jamii yako. Hebu tuende kwenye somo letu kuu, kisha tutasoma vifungu vingine baadaye. Isaya 14:21 ndiyo somo letu kuu. Isaya 14 tutaanzia mstari wa 21. Mtazamaji wangu unayesikiliza leo, ninaongea kuhusu evil foundation na effect zake. Isaya 14 tutaanzia mstari wa 21. Biblia inasema hivi: fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije namba 1 wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza miji uso wa ulimwengu. Akasema tayarisheni mahali pa kuua, mahali pa kuharibia, mahali pa kukatiza maisha ya hawa watu. Namba 1, wasije wakainuka. Mara nyingi mafanikio ni jambo ambalo leo watu wengi wanalitafuta kwa maombi. Mafanikio ni jambo ambalo watu wengine wanatafuta kwa waganga, wengine wamejiuza mpaka kwa shetani wakitafuta mafanikio. Yaani mafanikio ni kama watu wamechukulia kama ni jambo ngumu sana mtu kufanikiwa. Na Biblia imejaa ahadi za kuinuka, Biblia imejaa ahadi za kufanikiwa, lakini kama kuna kitu kinasumbua watu wanakosa kulala ni jinsi watakavyofanikiwa, jinsi watakavyoishi vizuri, jinsi watakavyoishi maisha ya utajiri na mali. Lakini hebu tumwangalie Adamu wa kwanza kwenye shamba la Edeni. Adamu alikuwa na kila kitu alichotaka, kazi yake ilikuwa tu ni kuabudu Mungu. Na Mungu akaweka sheria moja. Angalia, mtu wa kwanza alishindwa na sheria moja tu: kula kila unachotaka, tembea kila mahali unataka, maana dunia ilikuwa kubwa, watu wawili, lakini usikule mti mmoja tu. Mtu wa Mungu, Mungu alikusudia tangia mwanzo tuishi maisha ya baraka. Mungu alikusudia tufanikiwe. Mpaka leo moyo wa Mungu una kitu kwa ajili yako. Haleluya. Lakini hebu angalia hapa, watu walipomuondokea Mungu wakaanza kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, wanafanya vitu ambavyo si vya kiungu. Watu wanachukiana, watu walienda kwa waganga na kwa wachawi wakitafuta nguvu za giza ili wazimike maboma yao na wazimike watoto wao na labda wagharimike kuharibia watu wengine maisha ili wao wafanikiwe. Sio kusudi la Mungu la namna hiyo. Sasa maandiko inasema kwa sababu ya misingi ya baba zao mibaya, tengeneza machinjo kwa ajili ya watoto wao. Oh my God. Nakataa hii isitokee kwa maisha yako. Nakataa hii isiwe sehemu yako.
Isiwe sehemu ya watoto wako, isiwe sehemu ya uzao wako. Aha. Kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi, wasije wakainuka na wakatamalaki nchi. Kuna watu wanaweza kuwa wameinuka lakini hawana chochote. Kuna watu wanaweza kuwa wameinuka lakini hakuna mtu kwenye jamii yao anatajwa kwa nafasi yoyote katika nchi hii. Aha. Number 3, na kujaza miji na uso wa ulimwengu. Madhabahu yamefunga vitu vinne hapa. Jambo la kwanza, yamefunga kuinuka. Nimesema the height of any building is not determined by the architecture, it is determined by the foundation. Urefu wa nyumba hauamuliwangi na engineer, unaamuliwa na gharama ya misingi. Unaweza kufanya vitu vingi katika maisha yako sana, lakini kama misingi ni mibaya vitaanguka. Tumezisikia nyumba ngapi katika miji mikubwa mikubwa Kenya zikianguka kwa sababu foundation ilikuwa mbaya. Mtu anaweka ghorofa ya kwanza, anaweka ghorofa ya pili, anaweka ghorofa ya tatu, ikifika ghorofa ya nne unaona imeanza kwenda kwa jirani, inaenda kwa jirani. Kuna watu maisha yao ni kama ya neighbor, sio yako. Maisha unaishi ni kuinama, imeinama. Vile unavyotembea ni kuinama, umeinama. Vile ndoa yako inakaa ni kuinama, imeinama. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninaongea na roho yako. Misingi iliyowekwa katika familia zetu haiwezi kubeba kile tunataja kila siku. We need to repair the foundations. We need to repair the foundations our fathers and forefathers walijenga, ambayo haikuwa inaweza kuaccommodate vitu ambavyo huwa unavitaja katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alipoanza kuinuka tu, watu wa kwanza kumkataa ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu hawakuona king katika familia yao, hawakuona politician katika familia yao, hawakuona mtu mkubwa katika familia yao. Wakasema habari za kuinamiwa inamiwa hii unazitoa wapi? And then they rose against him. Ilibidi Mungu amfanye Yusufu kuwa mkubwa kwa nchi nyingine, maana nchi yao haikumpokea, maana misingi iliyokuwepo haingebeba ukuu wa Yusufu katika nyumba ya baba yake. Mtazamaji wangu unanisikiliza leo, hebu nikutajie mambo haya ili uelewe nini nasema. Gideon alipokuwa na experience, angelic experience, alimwambia hivi malaika, mimi nyumba yetu ndiyo ndogo kwa Manase, nyumba yetu ndiyo ndogo na mimi ndiyo mdogo tena kwa nyumba ya Manase. Huwezi kuniambia mimi ni mkubwa. Ana refer the angel to the genealogy yao, ana refer the angel kwa misingi ya kwao. Akiangalia kwa system ya kwao ukuu haupo. Haleluya. Akiangalia kwa system ya familia yao hawezi kuona ukuu, na akajua kama atafanyika mkuu kuna mambo lazima ayafanye. Nataka niguze jambo moja kisha nisonge. Daudi hakukuzaliwa king na nyumba ya Jesse haikuwa king. Ufalme ulikuwa katika nyumba ya Sauli. Daudi alipotiwa mafuta kufanywa king, ile siku Sauli alikufa na Daudi akapewa nafasi, mambo matatu yalifanyika. Daudi alitiwa mafuta ya kwanza na Prophet Samuel, mafuta ya pili na watu wa Israeli, mafuta ya tatu na wazee wa Israeli. David alikuwa na the three anointing: the anointing from the priest, the anointing of the elders and the anointing of the people of Israel. Ni nini Daudi alikuwa anafanya? Daudi alikuwa anazimika utawala wa Israeli katika nyumba yao, maana katika nyumba yao hakukuwa na ufalme. Kwa nini mtazamaji wangu? Ufalme huwa hauchukuliwi, ufalme huwa unapeanwa. Utawala huwa hauchukuliwi, utawala huwa unapeanwa. Ndio maana mtu akichukua utawala inaitwa mapinduzi, lakini mtu akipewa inaitwa kurithi. Haleluya! So Daudi alipepewa utawala na Mungu ndiye alifanya mapinduzi, akatoa utawala kwa nyumba ya kina Sauli na akaweka katika nyumba ya Jese kwa mtoto wa nane. Mtazamaji wangu, kuna misingi inaweza kukutatiza na kuna vitu ambavyo baada ya misingi kuwekwa, nitavitaja leo, vilichangia sana misingi kuwa imara. Ni kwa nini kuna familia fulani ambazo bado ziko strong kiuchumi? Kwa sababu kuna vitu huwa wanafanya on either daily basis or weekly basis or monthly basis or yearly basis kutia misingi nguvu. Na leo nitaanza kuguzia vitu vichache ambavyo huwa vinatia misingi mibaya nguvu. Jambo la kwanza ni idol worship.
Jambo la kwanza ambalo latia misingi nguvu ni idol worship, misingi mibaya, ibada ya sanamu. Kitabu ni cha Yoshua 24 mstari wa pili, nitasoma pale. Yoshua 24, Joshua 24. We are reading from verses number 2. Maandiko yasema Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenyu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto. Sikiza mtu wa Mungu, baba zenyu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera ndio baba ya Ibrahimu. Maana Tera baba ya Ibrahimu naye ni baba yake Naha. Wakaitumikia miungu mingine. Verse number 3. Nami nikamtua Ibrahimu baba yenyu toka ng'ambo ya mito. Mungu alimtoa Ibrahimu upande wa kuabudu sanamu. Akafanya nini? Verse number 3. Nikamuongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Sikiza, Mungu alipomtoa Ibrahimu upande wa baba yake Tera, akamleta ng'ambo upande wa Mungu, alimuongeza uzao. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Katika familia kina Ibrahimu, baba yake aliitwa Tera. Tera alikuwa na vijana wawili tu. Alizaa Ibrahim na alizaa Naha. Naha ndiyo baba yake Lutu. Tazamaji wangu unasikiliza. Naha ndiyo baba yake Lutu. Lutu alizaa watoto wawili peke yake. Alizaa Amnoni na akazaa Moabu. Unanisikiza mtu wa Mungu? Amnoni na Moabu ni watoto wa Lutu waliozaliwa kwa Lutu. Lutu alipokuwa amefiwa na mke, Amnoni na Moabu walipea baba yao kileo. Lutu akakunywa pombe akalewa, kisha wakalala na yeye na wakazaa the Moabites and Ammonites. Na kwa sababu walilala na baba yao, uzao wa Lutu ukafungwa hapo. Moabu na Amnoni walilaaniwa. Ningepata muda ningekupatia historia ya Biblia sana. So unaweza kutazama mtu kama Ruth. Ruth alienda kuolewa na familia, aliolewa na kijana ya Naomi ambaye ni Myahudi. Naomi alikuwa na Orpa, Naomi alikuwa na Kilioni na Maloni, vijana wawili, akienda nchi ya Moabu. Naomi alienda nchi ya Moabu akiwa na vijana Orpa, na Kilioni na Milioni na Kilioni na mume wake. Walipofika katika ile nchi ya Moabu, maandiko inasema watoto wa Naomi wakafa wote, vijana wawili. Bwana ya Orpa na bwana ya Ruth akafa, na mume wa Naomi akafa, wakabaki wajane. Walibeba waume wao wakaenda katika nchi iliyolaaniwa na Mungu kwa sababu ya misingi iliyofanywa na watoto wa Lutu. Walilala na baba yao. Mtazamaji wangu, nafikiria unanielewa sasa. Uzao wa Ibrahimu ulikuwa na watu wachache sana. Naha alizaa Lutu, watoto wake wengine hawatajwi. Tera alizaa Ibrahimu na akazaa Naha. Mtazamaji wangu, Abraham alizaa Isaka. Baada ya miaka 100 ndio mzee anapata watoto. Nini kilitokea? Tera alikuwa anaabudu sanamu. Alikuwa ametia nguvu misingi ya kwao kwa ibada za sanamu. Alikuwa anaabudu idol. Ikafunga uzao wa Ibrahimu. Na hakukuwa na uzao mkubwa. Ibrahimu alikuwa na mtoto wa agano baada ya miaka 100, na mwingine alijitafutia mwenyewe. Baada ya miaka michache Abrahamu akapata mwanamke wa kumpatia joto akiwa mzaa anaitwa Ketura, akazaa naye watoto wengine. Genesis 25. Idol worship ndio inatianga nguvu ile misingi. Umeokoka, unaenda kanisani, Bwana amekusaidia katika jamii yenu, hakuna mtu amefanikiwa. Umeanza kuabudu kazi yako, unatia misingi ya kwenyu nguvu. Bwana amekusaidia, umezaliwa katika familia ambayo haina chochote, na Mungu ameanza kukuinua, na umeacha kwenda ibada, umeacha kufanya majukumu yako ya kiroho, umeanza kutia madhabahu yenu nguvu. Hiyo mafanikio itakubwaga, hiyo baraka hazitakaa, mtazamaji wangu. Idol worship hutia misingi ya ukoo nguvu. Haleluya. Nitakupa genealogy kwa ufupi tu. Abrahamu alipata mzaliwa wa kwanza akiwa na miaka ngapi? Akiwa na miaka 100. Haleluya.
Utasa ilisumbua Ibrahimu. Verse number 12 ya Genesis. Hallelujah. Arphaxad alizaa mzaliwa wake wa kwanza akiwa na miaka 35. Shela alipata mtoto wake wa kwanza after 30 years of marriage. Mtu amekaa 35 years kwa ndoa. Shela 30 years kwa ndoa. Eber alizaa mzaliwa wake wa kwanza baada ya kukaa kwa ndoa for 34 years. Oh my God, hii inatisha. Genesis chapter 11 verse number 16. Peleg alipata mzaliwa wake wa kwanza baada ya kukaa kwa ndoa miaka 30. Genesis 11 verse 18. Reu alizaa mzaliwa wake wa kwanza akiwa amekaa kwa ndoa 32 years. Verse number 20. Serug alizaa mzaliwa wake wa kwanza akiwa na 30 years kwa ndoa. Oh my God. Hallelujah. Verse 23, 20, 22. Tera ambaye ni baba ya Ibrahimu alipata mzaliwa wake wa kwanza after 70 years. Tera ndiye apate mzaliwa wake wa kwanza, alikaa kwa ndoa miaka 70 years kwa ndoa. Verse 26 of Genesis 11:26. Kwa sababu kulikuwepo na idol worship, watu waliabudu vitu vingine vikatia nguvu misingi ya kwao. Wale Bwana amewasaidia unainuka, wale Mungu amewasaidia umeanza kufanikiwa. Usiache kumtumikia Mungu, usiache kufanya ibada zako, usiache kufanya ibada zako, usiache kutoa sadaka zako, usiache kujitolea kwa habari za kutumikia Mungu, usiache kufanya yale mambo ambayo ulikuwa unamfanyia Mungu. Maana roho yako ikiondoka kwa Mungu ianze kuviendea vitu vingine, inatia nguvu misingi ambayo inaathiri maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nikupatie tu recap ya genealogy ya kina Ibrahimu kutoka nyuma, na nitarudia tena. Arphaxad alizaa baada ya miaka 35 ya utasa. Shela alizaa baada ya miaka 30 ya utasa. Eber alizaa baada ya miaka 34 ya utasa. Reu Peleg alizaa baada ya miaka 30 ya utasa. Reu alizaa baada ya miaka 32 ya utasa. Serug alizaa baada ya miaka 30 ya utasa. Na Tera baba ya Ibrahimu alizaa baada ya miaka 70 ya utasa. Misingi mibaya. Idol worship inasababisha Mungu anaweka hukumu katika familia. Watu walioendea miungu mingine wakatia misingi ya kwao nguvu, Mungu aliweka hukumu juu yao. Watu wanatamani mambo ambayo watu wengine wanafanya kawaida. Watu wameinuka bila kung'ang'ana. Wewe imekugharimu sana. Ndio upate tu kazi imekugharimu sana. Ndio upate ndoa tu imekugharimu sana. Ndoa zingine watu wameishi tu, hakuna hata upendo, hakuna chochote. Mtu anaangalianga watoto anasema kwa sababu yao watoto mimi siwezi kutoka, kwa sababu yao watoto wangu mimi nitakaa na huyu mtu tu, kwa sababu yao watoto mimi nitaenda wapi? Lakini roho yake ilitoka kwa ndoa, kwa sababu misingi ya ukoo haikukubali ndoa, misingi ya ukoo haikukubali ukae na mume wako, misingi ya ukoo haikukubali ukae na mke wako, misingi ya ukoo haikukubali uwe na pesa. Nimekuja kama nabii wa Bwana leo nikatae hiyo misingi inayoongea kinyume cha maisha yako, hiyo misingi inayoongea kinyume na maisha yako, hiyo misingi ambayo inaongea kinyume na pesa yako, hiyo misingi ambayo inaongea kinyume na utajiri wako, hiyo misingi ambayo inazuia kuinuka kwako. Leo nimekuja niibomoe, leo nimekuja niibomoe hiyo misingi ambayo imezuia ya kwamba usiende mbali, na itondoa katika jina la Yesu Kristo. Namuomba Mungu akuwekee misingi ambayo itabeba watoto wako, itabeba utajiri wako, itabeba heshima yako, itabeba tiketi zako za kwenda Ulaya, itabeba degree zako, itabeba promotion yako, itabeba magari zako mwanangu, itabeba heshima yako, itabeba utajiri wako.
wala mali haitakubwaga, wala mali haitafanya ushuke, wala mali haitafanya uache Mungu, lakini roho yako itamsongea Mungu sana, kwa sababu misingi ambayo uko nayo ni misingi ambayo ni ya kiungu. Haleluya, mtazamaji wangu, kuna mambo nataka niyaguzie kwa haraka sana. Kwa sababu ya hiyo misingi mibaya, watu walikuwa wanaabudu vitu ambavyo si vya kiungu, wakitia ile madhabahu nguvu, na hii inasababisha defeat. Idol worship causes defeat in all that we do. Utaenda utoe sadaka pale, utoe dhabihu zako pale kwa hiyo miungu, kwa sababu kila misingi mibaya ina demands zake. Hakuna altar inanga condition. Hakuna kitu kilifanywa kwa miungu yoyote ambaye haina condition. Na nimeambia watu kwamba every condition behind anything, the conditions are meant to preserve what is said or what is agreed. Ni condition huwa zinahifadhi agano, ni condition zinahifadhi makubaliano, ni condition zinahifadhi hata muujiza. Genesis 20, sorry, Deuteronomy 28 ni condition huwa zinahifadhi a blessing. Sasa kuna masharti ambayo watu walipewa walipoweka misingi ya namna hiyo katika jamii yenu. Kila mwaka kuna kitu wanafanya, kila mwezi kuna kitu wanafanya, kila wiki kuna kitu wanafanya kwa ile miungu, wakidhania itawasaidia, kumbe ndiyo inasababisha defeat. Idol worship huwa inasababisha delay in our blessings. Mtu ambaye anatoa hizo dhabihu zake kwa hizo miungu, mtu ambaye anatoa zile sadaka kwa hiyo miungu, kwa sababu kuna conditions ziliwekwa ili muwe na mali, ili muwe na hii. Kuna mambo familia inafanyanga huwa inasababisha delay katika maisha ya hiyo familia. Number 6, huwa inasababisha curse on that family. Exodus 23 verse number 30. Not Exodus really, Ezekiel. Nafikiria nisome hiyo ninapoenda kumalizia, na Mungu atakubariki sana. Ezekieli 23 tunasoma mstari wa 20. 23 20. Maandiko inasema hivi: akawapendelea wapenzi wao, akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, na macho nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi. Ezekiel 23, sorry, I'm reading 20. Let me read verse number 30. Verse number 30. 23:30, sorry. Utatendwa mambo hayo kwa sababu umezini na hao wasioamini, na kwa sababu umetiwa unajisi kwa vinyago vyao. Umekwenda katika njia ya umbu lako, basi nitatia kikombe chake katika mkono wako. Narudia verse number 30, 23:30 Ezekiel. Utatendwa mambo hayo kwa sababu umezini na hao wasioamini, na kwa sababu umetiwa unajisi kwa vinyago vyao. Inaleta laana. Mtu alienda akatoa sadaka kwa madhabahu yao. Watu walienda wakatoa dhabihu kwa ile madhabahu yao, ama zile sadaka zao wakatoa kwa ile miungu ambayo waliiabudu ili waitie nguvu. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, haikosi kuna kitu ambacho kufanyika katika jamii yenu sio rahisi. Haikosi kuna kitu ambacho katika jamii yenu sio rahisi kufanyika. Watu wanaliaga sana, watu wanang'ang'anaga sana. Unaweza kujijengea madhabahu mapya na unaweza kujidisconnect na hiyo madhabahu kwa kutoa dhabihu zako ukipenda. Kwa paybill tumekuwekea pale, ukaconnect kwa Shiloh TV, ukaconnect kwa huyo mtu wa Mungu, na utaona kitu ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Tumeweka paybill pale, unaweza kutoa dhabihu zako kwa huyo mtu wa Mungu, kwa hiyo namba, kwa hiyo paybill, ukamwambia Mungu, na mimi kuanzia leo ninakataa kurithi mambo mabaya jamii yetu, ninakataa kupitia mambo ambayo jamii yetu ilipitia, ninakataa ibada za sanamu zilizofanywa na baba zangu na babu zangu, ninakataa roho ya kutoolewa. Umeapply kwenda Ulaya mara 10, visa yako umenyimwa. Kila unapoenda wanakutafutia sababu ya kukataa. Nataka ujiconnect na anga hii kwa kusupport huduma hii, kwa kusupport mtumishi wa Mungu, kwa kusupport kazi hii, na umwambie Bwana, kila misingi mibaya ambayo imenifuata fuata haitaniandama tena. Haleluya. Paybill iko pale 877590. Chukua hiyo paybill na usapoti kazi hii. Umwambie Mungu, leo ninakataa kuwa mateka wa hiyo misingi. Leo ninakataa kuwa mateka wa hiyo misingi ya ukoo. Leo ninakataa kuathiriwa na misingi ya ukoo. Chukua paybill namba hiyo na utoe sadaka yako, umwambie Mungu, ninapojiconnect na wingu hili, maisha yangu yasiwe ya kawaida. 877590 ndio paybill number, 877590. Ukamwambia Mungu tu, kuna ujumbe nimeusikia leo wa misingi nao kamatanga watu wasiende mbali na vitu ambavyo vinachochea hiyo misingi kwamba iwe na nguvu sana. Hiyo misingi imetukamata sana. Hakuna mtu anaolewa, hakuna mtu anaoa, hakuna mtu ana drive, na hata wale wana drive wana matatizo ndani ya magari zao. Kamwambia Bwana, ninaomba misingi hii iharibiwe, naomba misingi hii ibomolewe. Chukua dhabihu yako asubuhi ya leo kwa hiari na kwa kupenda, na utume kwenye paybill hii kwa imani 877590, na wewe utamuona Mungu. Hebu niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninabomoa kila misingi mibaya ambayo iliwekwa na mababu waliotangulia katika maisha ya mpendwa, misingi ya kutoolewa, misingi ya polygamy, misingi ya utasa, misingi ya umaskini, watu waliotoa sadaka juu ya vilima, watu waliotoa kafara za watu na wanyama. Ninaibomoa hiyo misingi, ninabomoa hiyo misingi katika jina la Yesu. Ninafungua huyu mpendwa, naachilia uhuru wako, naachilia pesa yako, naachilia biashara yako, naachilia ndoa yako, naachilia heshima yako, naachilia visa yako, naachilia tiketi yako ya ndege, naachilia masomo yako, naachilia biashara yako, naachilia mafanikio yako katika jina la Yesu. Uwe huru kuanzia leo. Hautakaa kama dada zako, hautakaa kama baba ambaye alimaliza vibaya, hautarithi mambo ambayo sio ya faida katika jamii yenu. Ezekiel 19 anasema kama vile mama yake alivyo ndivyo watoto wake walivyo, waliokataa mabwana zao na watoto wao. Nami leo ninakataa kama nabii, utaolewa, utaoa, utazaa, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na iachilia neema nyingi, kama vile maandiko imesema kwenye Zekaria 12 kwamba Bwana ataimimina neema nyingi juu ya Daudi, na mimi naimimina neema nyingi juu ya nyumba yako, neema ya kuwa na vitu, neema ya mafanikio mwanangu. Naachilia neema, neema, neema ya vitu ambavyo uliona kama ni vigumu kupata. Naachilia neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila ulimi uliyekulaani na kataa hiyo laana, kila hukumu aliyoweka juu yako na iondoa kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia baraka juu yako, naachilia fadhili za Bwana juu yako na neema nyingi. Bwana akubariki na Mungu anikuinue kwa jina la Yesu, amen. Unaweza kusupport programu hii, hata television hii inakufikia kwa viwango vikubwa. Shiloh TV inakufikia kwa viwango vikubwa sana. Chukua paybill hiyo na usimame na kazi, mtu wa Mungu. Tunafika Kisumu, tunafika Mombasa, tunafika Kilifi, tunaenda mpaka part of Eastern Uganda. Unaweza kusimama na television ya Shiloh TV na Mungu atakubariki sana. 877590 ndio paybill number, na account unaweka tu jina lako. Mungu anaenda kukubariki mtu wa Mungu, na Mungu anaenda kukutenda mema. Support television hii, support kazi hii, na utamuona Mungu akikubariki. Haujaokoka unasema, Reverend, naomba uniombee niokoke, nimependa mafundisho yako. Baba, katika jina la Yesu naachilia wokovu. Ninakamata roho zote za mianguko, roho zote za kutoamini na zikemea katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka na uzima juu yako. Bwana akuinue na kutende mema kwa jina la Yesu, amen. Wewe ni mgonjwa, nyosha mikono yako. Kuna uponyaji inatoka kwa mikono yangu ikija kwako. Naachilia uponyaji kwenye television hiyo. Naachilia uzima kwenye runinga yako. Naachilia uzima kwenye mwili wako. Magonjwa yaanze kuondoka Katika jina la Yesu. Magonjwa yaanze kuondoka kwa jina la Yesu. Naachilia uzima, maana amesema kwamba pigo yake tumeponywa, na sasa uzima ulioketi maisha yako. Healing is your portion now in the name of Jesus. Healing is your portion now in the name of Jesus. Pokea uzima kuanzia sasa in Jesus name. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba yangu ya simu nimekuwekea pale, inapita pale chini. You can call my number, nikakuongelesha na nikakushauri. Watu mnaotoka Western Kenya, tuko na kanisa hapa Bungoma. Bungoma katikati ya mji tuko na kanisa inaitwa Shalom Miracle Church hapa Bungoma Town. Ukifika Bungoma Town kuna hoteli kubwa katikati ya mji inaitwa Rockstar Hotel. Nyuma ya Rockstar Hotel utaona kibao kikubwa kiko na picha yangu na kiko pale na picha ya bishop wangu anaitwa Bishop Robert Elia Wafula, ndio president wa huduma hii. Ukifika pale hata Jumapili ya kesho ukifika, tutabarikiwa pamoja na Mungu akutende mema. Imekuwa ni furaha yangu wapendwa kuongea na wewe. Tunashukuru kwa support yenu. Naomba tumsupport TV kwamba tufikie watu wengi, television hii iweze kufikia watu wengi. Kuna vipindi ambavyo vinakuja kwako vya mahubiri na maabudu na nyimbo. Naomba tu usupport Shiloh TV na Mungu atakubariki. Asante sana kwa kupenda TV yetu na kuitazama popote ulipo. Unaweza kushare pia ujumbe na marafiki zako kwamba tunawafikia na kwamba tuje tuwabariki katika miji mlio nayo kwa kupitia runinga hii. Unaweza kusupport television hii na vipindi vya Shiloh TV kwa paybill number 877590. Mungu akubariki mpaka utakapoona tena, mtazamaji mpendwa, mtu wa baraka sana, mtumishi wa Mungu. Mungu akutende mema, uwe na siku ya baraka Jumamosi ya leo. Shalom and God bless you.